Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu za kumshukuru sana Bwana Yesu kwa sababu amekuwa Mungu mwaminifu, amekuwa mwaminifu sana kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku njema, ni siku ya tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2023. Tunamshukuru kwa sababu yeye peke yake ndo ametupa uzima na afya njema. Basi watu wa Mungu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninalitukuza jina lako na kuliinua. Sante kwa ajili ya muda mzuri na saa nzuri. Sante kwa ajili ya jioni ya leo. Sante kwa ajili ya kipindi kizuri. Ninaamini siku ya leo Bwana unaendelea kuwa pamoja nasi katika somo letu ambalo linasema Mungu ni kweli. Ninaamini wewe Mungu ni mkweli. Hakuna neno lolote ulilolisema juu ya maisha yetu usilithibitishe na kulitenda. Ninakutukuza kwa sababu nimeona mambo mengi umejitukuza na nimeona mambo mengi yameandikwa kwenye Biblia kama ushuhuda. Na ndio maana na mimi ninathubutu kusema wewe ni Mungu kweli, ni mkweli ukweli. Asante kwa sababu unastahili heshima na mamlaka yote ni ya kwako. Natamani siku ya leo Mungu Roho Mtakatifu ukaseme na mioyo yetu, ukazungumze sawasawa na mtu kama alivyo, kwa sababu hatufanani. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha jioni. Ni neema tu, ni Mungu tu ametupa na ndio maana ya tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu linalosema ya kwamba Mungu ni ukweli, Mungu ni kweli, Mungu ni kweli. Kiuhalisia Mungu ni kweli, hajawahi kubadilika. Mungu wetu ni yule yule, na ndio maana imeandikwa Mungu ni yule yule jana, leo, hata milele, hatabadilika, atabaki kuwa Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na somo letu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Hesabu sura ya 23 na mstari wa 19. Maneno haya aliyasema mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Balaam. Balaam alikuwa ni miongoni mwa waganga katika nchi za Wamoabi. Bwana Yesu asifiwe. Aliitwa na ndugu yake ili aje awatamkie neno baya wana wa Israeli. Lakini kumbuka Mungu kwa sababu ni mkweli na wala hajipingi. Na neno lake Mungu huwa hapendi lipingwe hata kidogo. Na ndio maana tunaona baada ya Balaam kupewa sadaka nyingi, kupewa pesa, kupewa ng'ombe na ahadi zote alizokuwa ameahidiwa na yule mfalme Balaki, Mungu akamtokea huyo mganga. Kwanza kabisa ukiendelea kusoma hiyo habari utafurahi sana. Ni miongoni mwa watu ambao Mungu alifungua kinywa cha punda akaanza kusema. Ni katikati ya miujiza ambayo ilitendwa na ambayo tunaisoma kwenye Biblia. Tunaposoma Biblia sioni mahali popote ambapo tena mnyama alishawahi kusema. Lakini Biblia inasema Mungu alijidhihirisha kwa yule punda. Punda alikuwa anaona malaika aliyekuwa upanga wake huko wazi kwa ajili ya kumuua yule mchawi. Lakini Mungu akafungua macho ya yule punda na kinywa cha yule punda. Wakati anampiga, anamlazimisha, anamfanyia hivi, akamwambia mimi ni punda wako. Toka muda mrefu umekuwa ukinipanda. Lakini kwa nini leo nikatae niwe mkaidi? Lakini kwa nini? Nimeona hivi kwa sababu utakufa ukiendelea huko tunakoelekea, na ndio maana mimi nashindwa kuendelea mbele. Ni miujiza miongoni mwao ambayo tunaisoma kwenye Biblia ambayo ilitendwa na Mungu mwenyewe. Haijalishi ya kwamba kulikuwa na mazingira ambayo Mungu yalikuwa hayampi nafasi. Mungu alijidhihirisha kwa mtu asiyemwamini kabisa, akatoa neno, akazungumza, akakumbushia ile ahadi ya Mungu aliyosema na Ibrahimu. Mungu alizungumza na Ibrahimu kwa habari ya uzao wake. Mungu alizungumza na Ibrahimu kwa habari ya wazao wake. Na ndio maana huyo mchawi akayarudia, akayathibitisha. Unajua mara nyingi sana ukweli wa Mungu unathibitishwa kwa vinywa, hata kwa vinywa vya watu wabaya. Ngoja nikwambie, ndio maana mara nyingi sana ukweli katika maisha yetu huwa unaonekana kwa watu wasioamini kuliko kwa watu wanaoamini. Nataka nikwambie hicho kitu. Na ndio maana hata baada ya Yesu Kristo kufa, waliosema huyu kweli alikuwa ni mtoto wa Mungu ni wale hawakuwa wanaamini, hawakuwa wanamwamini hata kidogo. Maneno hayo hawakusema wanafunzi wake. Maneno hayo hawakusema kina Magdalena, kina Mariamu. Maneno hayo yalisemwa na watu wasioamini kabisa. Wakasema huyu kweli alikuwa ni mtoto wa Mungu baada ya kushuhudia yale matendo makuu. Kwa hiyo tunaposoma haya maneno ya leo ambayo yanathibitishwa na nabii wa kichawi, mimi naweza nikasema nabii wa kichawi. Unajua ni kwa nini wakati mwingine Biblia iliwaandika baadhi ya wachawi waliojaribu kutoa tafsiri ya mambo ya rohoni ya watu wa Mungu au kumuonyesha kwamba Mungu ni mwenye uwezo kuliko yote. Miongoni mwao hata Balaam alimtabiri hata Yesu. Ukiendelea kusoma hapo chini, alipewa kinywa cha kumtabiri Yesu, kumtangaza Yesu ni nani. Anasema katika Yakobo nimeona nyota, na hiyo nyota yani nimeona nyota katika Yakobo, hiyo nyota itayazongazonga mataifa. Anazungumza sio sasa, bali anaona ni mbali yatatokea, lakini hatuoni nabii kwa miaka ile aliyesema. Baadaye ndo alikuja kuanza kusema mtumishi wa Mungu Isaya kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huyu Mungu hachunguziki. Mimi ndo maana huwa nasema Mungu wetu yeye hachunguziki. Isipokuwa Mungu wetu ni mkweli. Haijalishi atazungumza neno lenye kukuumiza au la kutokukuumiza. Yeye Mungu atabaki kuwa mkweli katika maisha yetu yote. Na neno la Mungu ni kweli tena ni halisi. Mimi huwa nikisikia neno la Mungu ninaliamini 100%. Haijalishi nina mazingira gani. Mungu akiniambia nataka kukutendea hiki, haijalishi mimi kitakachonifanya nitauliza nitende nini kwa nafasi yangu. Sasa kuna watu wengi Mungu amejaribu kunena nao kwa habari hata ya maisha yao. Watu wengi sana, watu wengi sana. Unajua niliwahi kukutana na mtu mmoja akazungumza, alipokea ahadi ya kupata watoto, lakini miaka ilizidi kwenda hapati watoto. Nikamwona kabisa anazidi kukata tamaa, ananyong'onyea, anachoka kila siku. Lakini nikaja nikagundua ni kwa sababu gani? Inawezekana tena hakukuwa na neno lenye kumtia moyo. Ninaposoma Biblia ninagundua kwamba, na ndio maana Mungu alikuwa akisema na watu sana sana, na hasa kwa watu ambao alikuwa amewaita, hakuwahi kunyamaza. Alipokuwa akigundua huyu mtu amekata tamaa, alikuwa akizungumza naye kumpa mwelekeo, na hiyo ndiyo njia sahihi. Sikiliza, mtu wa Mungu ambaye kweli upati ujumbe kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kukuonyesha hatua inayofuata, unaweza ukakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo siri kubwa katika maisha yetu ambayo Mungu ameiweka. Tufungue katika kitabu cha Mhubiri. Leo tutaanza na kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 na mstari wa 11. Biblia inasema, Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11, Biblia inasema, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Hapa ndo kwenye kasheshe. Kuna watu wengi, sikiliza nikwambie, mimi huwa ninasema kila siku kwamba hakuna mwanadamu aliyezaliwa chini ya jua kusiwepo na kitu cha kufanya katika maisha yake. Kila mtu ana kipawa chake. Ni huwa ninatolea mfano katika bustani ya Eden. Mungu aliiumba dunia. Dunia kwa kifupi ni kwamba ilikuwa ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na inanionyesha hivyo ninaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo, anasema baada ya maji kuyatawanya, upande wa magharibi, upande wa mashariki ndipo alipochipusha miti na kadhalika na mambo yote, akamweka Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yako ukitaka kujua kwamba Adamu hakuwa tu amewekwa kwenye dunia tu hii atembee huku magharibi, mashariki, kaskazini, jifundishe Mungu alipomfukuza Adamu alienda wapi? Alipomfukuza au alipofukuzwa Kaini alienda wapi? Manake kulikuwa na mahali ambapo Mungu hakuwa amepachagua, hapakuwa mahali pake pa baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wamesikia neno la Mungu wakielezwa ya kwamba inawezekana wamesikia wao kupitia mafunuo, inawezekana Mungu amewatokea katika ndoto, inawezekana Mungu amesema nao kwa njia ya manabii au kwa neno la Mungu na sauti tofauti tofauti ambazo Mungu huzitumia kwa watu wake ili kuwajulisha hiyo milele iliyowekwa ndani yao. Unajua, mwandishi wa kitabu cha Mhubiri Sulemani ni miongoni mwa watu ambao walipewa hekima ya ajabu, na hiyo hekima ilimfanya kuvumbua mafumbo ya asili yaliyokuwa yamefichika. Yeye huo uwezo alipewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu alipewa, alikuja akagundua hii siri, akasema, ninapotazama kila jambo ni zuri chini ya jua, tena ni zuri kwa wakati wake. Lakini anazungumza anasema, shida iliyopo ni ile hali ya kuvumbua mambo yaliyowekwa ndani ya moyo wa mwanadamu tangu mwanzo hata mwisho. Kwa maana hiyo, Mungu katika maisha yetu alishawahi kusema na sisi juu ya jambo fulani kwa ajili ya maisha yetu. Na niseme tu, siku ya leo tutajaribu kujifundisha sana kuhusu mtumishi wa Mungu Ibrahimu, ambaye ndiyo baba wa imani. Mtu ukisimama ukamsema Ibrahimu sio sehemu ya maisha yake, sio sehemu ya maisha yako, maana yake unaikana imani ya Kikristo. Imani ya Kikristo imetokana na Ibrahimu, imetokana na kupambana kwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapojifundisha kwa habari ya Ibrahimu, nilizungumza nikasema kwamba Mungu alikuwa akinifundisha kwa habari ya ukweli wake. Na hasa ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mwaka 2010 ambapo Mungu alisema nami mambo mengi sana kuhusu maisha yangu. Alisema na mimi mambo mengi. Nakumbuka hiyo siku ambayo kila siku huwa ninaishuhudia. Kanisani kwetu kulikuwa na semina. Na hiyo semina alifundisha mtumishi wa Mungu kwa habari ya Ibrahimu, namna alivyojaribiwa na Mungu kumtoa Ibrahimu, kumtoa Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakumbuka nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa tumehudhuria hiyo semina. Na nakumbuka kwamba niliokoka 2010, 2009, lakini mwezi uliofuata 2009, mwezi uliofuata akarudi tena. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 10. Aliporudi tena na ndipo alifundisha hilo somo. Alifundisha hilo somo. Alipofundisha mimi nikamwamini Mungu kupitia yale mafundisho. Nikaamini. Nakumbuka kila siku huwa ninajaribu kuisema hiyo. Nilitoa shilingi 5,000, nikaichukua 5,000 nikaiweka kwenye bahasha. Lakini nakumbuka kwa sababu moyo wangu kwa kifupi nilikuwa nimeumimina mbele za Mungu. Nilitamani kupokea mabadiliko makubwa. Katika ushuhuda wangu mimi nilikuwa ni mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na magonjwa kuliko unavyofikiri. Kwanza nilikuwa ninaumwa tumbo la kudumu, ni kila siku naumwa tumbo. Lakini nilikuwa ninaumwa tosesi kila siku. Kila siku iendayo kwa Mungu nilikuwa naumwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Homa za mara kwa mara zilikuwa ni za kutosha tu katika maisha yangu. Lakini nakumbuka nikamwambia Bwana, mimi nimechoka. Hebu nikasema kwa imani, kwa sababu alizungumza akasema Isaka wako ni nani? Akatolea mfano Ibrahimu alipotoa Isaka, alisikia maumivu kiasi gani kumtoa mtoto wake wa pekee, na ndiye alikuwa tegemeo, ambaye ndiye alikuwa mbeba ahadi ya Mungu. Na huyo huyo Mungu ndo alimwambia ya kwamba kupitia mke wako Sara, huyo mtoto kupitia Isaka ndo kutatokea uzao mwingi sawasawa na nilivyokuahidi. Mungu alimwahidi, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15, Mwanzo sura ya 15 ukianzia mstari wa 2 mpaka wa 6 pale, Mungu anamwambia kuhusu ahadi nyingi sana, lakini baada ya yeye Ibrahimu kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nikamwendea Mungu. Nikasema Mungu, ninatoa hii, ndio ilikuwa ya mwisho. Ilikuwa ya mwisho kiukweli. Naweza nikasema ilikuwa ni mtaji pamoja na biashara humo humo. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimeitoa hiyo sadaka, nikaiweka kwenye bahasha. Ni mimi niliamini kwamba nikiweka kwenye mto nikalala nitapata mafunuo. Unajua uchanga ni raha sana. Uchanga ni raha sana. Na wakati mwingine Mungu anatembea na sisi sawa sawa na uchanga tulionao. Nakumbuka hiyo siku nikalala.
Ninaamini kabisa kesho ilikuwa Jumapili kwamba nitaenda kutoa hiyo sadaka, na ni sadaka ya moyo wangu, na nilikuwa tayari nimeiombea. Na mtumishi yule nakumbuka alisema mambo, tuombe mambo matatu, kwa sababu Mungu alimwambia anataka kubadilisha historia ya watu, na alimwambia kwamba chochote mtu atakachoomba atakipata. Na mimi nilimwamini mtumishi na nikaamini Mungu. Na kwa sababu nilishawahi kusoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, mfalme anazungumza anasema hivi, Mfalme Yehoshafati anazungumza anasema, anawaambia makutano, muaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa hiyo mimi nililishika lile neno nikasema, Mungu, ninaamini ni wewe umemtumia mtumishi wako, ni wewe umezungumza naye. Kwa hiyo na mimi ninaungana na kile alichosema, ninaamini nitapokea. Nikaweka kwenye mto. Bwana Yesu asifiwe. Niliweka kwenye mto. Na baada ya kuweka kwenye mto nikawa nimelala, lakini nakumbuka nilikuja kushtuka kwenye saa 10. Nakumbuka nilivyoshtuka nilisikia tetemeko ndani ya ile nyumba, nilisikia tetemeko, nikaanza kuhisi kama ile nyumba inaniangukia, nikasikia kama maporomoko ya maji mengi yanavyounguruma, nikasikia vile. Lakini kupitia kwenye yale maji ndipo nilisikia sauti ikizungumza kwenye yale maji, ikiniita, ikaniita, ikaniita. Alafu ilivyoniita mara ya kwanza ikasema, ilikuwa ikiniita, mimi nilikuwa naitwa Rebeka, iliniita Rebeka, ikasema Rebeka, toa Isaka wako. Isaka wangu ni nani? Nikashangaa. Ya pili ikasema toa Isaka wako. Kumbuka sauti ya Mungu inatisha sana kuliko unavyofikiri. Kwanza natetemeka, nahisi kama siko kwenye hii dunia. Mara ya tatu ikasema Isaka wako ni simu. Nakumbuka nilikuwa nimenunua hiyo simu ya Motorola, ni ile ilikuwa ya silver kipindi kile. Ile simu naona ndio ilikuwa simu kalikali. Nakumbuka nilikuwa nimenunua shilingi 35,000 za Kitanzania kwa mwaka huo 2009. Nilikuwa nimenunua hiyo simu nzuri. Sasa hiyo simu ilikuwa ikinisaidia, na ninakumbuka nilivyonunua ile simu ni kama nilikula mtaji wangu wote, lakini niliamini kwamba hiyo simu ingenisaidia kwenye connection na biashara ambayo nilikuwa nikiifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi roho iliniuma sana. Nikasema sasa mbona hii ndio pekee na ndio niliyokuwa naitegemea. Nilichokifanya, nikaamka saa 11 ile sauti ilivyoisha, nikaamka saa 11 nikatoa laini nikaiweka kwenye bahasha nikabeba. Asubuhi tukaondoka tukaenda kanisani. Sikumwambia mtu yoyote, lakini nilikuwa nasikia ndani ya moyo wangu kuna maumivu makali sana. Kwa nini najaribu kukupa ushuhuda huu? Najaribu kukupa ushuhuda ya kwamba Mungu ni mkweli. Hakika nikwambie yale aliyosema na mimi miaka ile sasa ninayaona. Japo sijayaona yote, lakini ya hatua ya kwanza nimeyaona. Na kama nimeyaona ya hatua ya kwanza, maana yake na ya hatua ya pili na ya tatu na ya mwisho nitayaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka nikaomba maombi yangu matatu. Jambo la kwanza nakumbuka nilimwambia Mungu nataka kukutumikia. Nilisema hivyo kwa sababu niligundua chini ya jua hakuna jambo jipya, na niligundua ya kwamba maisha nilionayo ninamhitaji Mungu peke yake. Kwanza nilikuwa nimeteseka vya kutosha, sikuwa na msaada wa watumishi wa Mungu, sikuwa na kitu ambacho nilikuwa nakitegemea kwenye maisha yangu mimi, sikuwa napata faraja kwa mtu yoyote. Ilifika wakati moyo wangu ukajaa, yani ukawa hauoni kama kuna mtu anaweza kunisaidia. Hata kama inawezekana walikuwepo waliokuwa wanajaribu kunisaidia, lakini sikuthamini hata ule upendo waliokuwa nao. Niliamini Kristo pekee ndiye mwenye upendo kupita maelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka wakati imefika muda wa sadaka, mimi nakumbuka watu wa Mungu, nilitoa ile sadaka, nilikuwa nalia. Nililia sana, nikawa nalia, nalia, nalia kwa maumivu, lakini moyoni mwangu nilikuwa nikisikia sauti inaniambia kwamba yeye ni Mungu atathibitisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka niliomba jambo la kwanza, nataka kuwa mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili niliamini nikiolewa na mwanaume mchungaji nitapata pumziko la moyo. Mimi kati ya vitu ambavyo nilikuwa navichukia, mimi ni Msukuma. Wanaume wengi wakisukuma wana wanawake wawili, watatu, wanne. Hiyo hali mimi nilikuwa naichukia toka utoto wangu. Kwa hiyo niliamini kwamba Mme wangu kama akiwa mchungaji atakuwa badala ya baba yangu. Baba yangu alikuwa akinipenda sana. Kwa hiyo nilitafuta ule upendo wa baba na mtoto. Niliamini nikimpata mchungaji, wachungaji wana upendo, wachungaji wana amani na ndoa zao, wachungaji sio watu wa michanganyo. Niliamini hivyo mwenzako, niliomba hivyo. Lakini jambo la pili, jambo la tatu, nilimwambia Mungu mtoto wangu wa kwanza atakuwa mtumishi wako. Haleluya. Bwana Yesu. Niliomba hayo na nilipata amani ndani yangu. Na ndipo nakumbuka baada ya kutoa tu ile sadaka usiku, ilikuwa tulitoa sadaka Jumapili, Jumatatu tukashinda, usiku wa kuamkia Jumatano ndipo Mungu aliposema na mimi mambo mengi kuliko unavyofikiri. Sikiliza, hii talitha kumi mimi niliiona kwenye maono. Niliiona kwenye maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliiona kwenye maono. Kwa hiyo niliiona kwenye maono. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Kwa hiyo nakumbuka niliona kwenye maono wakati napata yale maono na nikapewa dalili zote. Sikiliza, wakati napewa hizo dalili itakavyokuwa, kuna baadhi ya mambo sasa hivi ninayaona hapa kanisani ambayo niliyaona miaka ile. Na ninakumbuka niliona mambo mengi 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 sana. Na Mungu akaniambia atanipa mume mchungaji. Sikiliza nikwambie ambavyo Mungu wetu huwa ni mkweli kuliko unavyofikiri. Mungu wetu ni mkweli kuliko unavyofikiri. Mungu wetu ni mkweli kuliko unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mkweli kuliko unavyofikiri. Nakumbuka najaribu kukupa ushuhuda ambavyo Mungu huwa ni mkweli akisema amesema. Haleluya. Wewe ni kazi yako kukaa kwenye kile ulichoambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka wakati ananipata mme wangu hakuwa mchungaji, alikuwa ni mmoja tu, kijana mmoja fulani hivi ambaye alikuwa ameokoka. Alikuwa ni kijana fulani tu ambaye ni kweli alikuwa ameokoka, alikuwa akiomba, alikuwa akienda mitaani kuhubiri, alikuwa anaenda mitaani kuhubiri, alikuwa na kiu, anaenda hospitali kuombea wagonjwa, lakini hakuwa mchungaji. Haleluya. Sasa ninakumbuka siku moja wakati nimefika tu hapa Dodoma, naomba nikupe tu ushuhuda wangu namna ambavyo Mungu ni mkweli. Nilipofika hapa Dodoma, nilikuja Dodoma mwaka 2011. Nimefika hapa Dodoma nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 10. Lakini mwaka 2012 nikaota ndoto. Nikaota ndoto, nilikuwa mimi na mtumishi wa Mungu mmoja yuko Kahama anaitwa Scholastica, acha nimtaje. Ni mtumishi wa Mungu huyu, ni mtumishi wa Mungu. Tulikuwa tukiomba sana naye pamoja na baba yetu Daniel Kitua. Lakini nikaota ndoto hiyo usiku tena, nakumbuka tulikuwa tumefunga siku 3 kavu. Nikaota ndoto ya kwamba tulikuwa tunapanda mlima, mlima mkali sana. Na baada ya hapo tukashuka tukaingia kwenye bonde. Lakini mimi nakumbuka tulikuwa tumebeba baiskeli. Yani nilikuwa nimebeba baiskeli. Sasa tulipo wakati tunashuka kwenye bonde, nakumbuka nilikuwa nimechoka, nilivyokuwa naona kwenye ndoto, nimechoka mpaka naanguka, nguo zote zimedondoka. Yani sijiwezi, ile baiskeli siwezi hata kuibeba. Na mara nilimuona huyo kaka. Kipindi kile alikuwa tu ni mtu ambaye alikuwa akija, tunacheka na niita dada fulani, anahitaji labda huduma na hivi tunasoma neno tuna hivyo. Nikamuona akaja akasema hivi, mimi ndo nitakusaidia kubeba hii baskeli. Basi alipofika akabeba ile baskeli. Alivyobeba ile baskeli, nikaona sasa tumetoka kwenye lile bonde tumepanda, na tukapanda mlima mkali sana. Na huo mlima ulikuwa mkali sana, mkali mkali sana. Huo mlima ulikuwa mkali sana, lakini tuliweza kupanda. Lakini yeye ndo alikuwa amebeba ile baskeli, alikuwa amebeba yeye. Mimi nilivyoamka asubuhi nikamsimulia baba. Nikasema nimeota ndoto, nimeota ndoto iko hivi na hivi, lakini mtu ambaye amekuja akatusaidia hii baskeli alikuwa ni fulani. Baba akaguna tu, lakini nakumbuka aliniambia neno hili, huyu anaweza akawa mme wako kwa ajili ya kukusaidia huduma Mungu aliyokupa.
Mimi nikakasirika sana, nikasema hakuna, haiwezekani. Kwa sababu mimi nilivyokuwa nimemuomba Mungu nataka mme mchungaji, niliamini nitakutana na mwanaume ambaye tayari ana kola yake, ni mchungaji, ana kanisa kubwa. Niliamini hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu, niliamini hivyo. Na kwa sababu Mungu tayari aliniambia atanipa mtumishi, na kweli niliamini hivyo. Baada ya hapo ukapita kama mwaka mmoja hivyo, ukapita kama mwaka mmoja, na ndipo yule mtumishi wa Mungu ambaye leo ni mme wangu alianza kufuatilia habari ya kunioa, na mimi sikukubali kiurahisi kwa sababu hakuwa na sifa sawa sawa nilivyokuwa natazama. Bwana Yesu asifiwe. Hapa najaribu kukuambia ukweli wa Mungu. Mungu akisema hiki lazima atakitenda. Nakumbuka hiyo ikawa, lakini baba yangu akaniambia hivi, sikiliza, huyu Mungu ananiambia huyu ndiye atayeweza kuwa mme wako. Nakumbuka kweli tuliendelea na mpaka amekuja kunioa. Hakuwa mchungaji. Alikuwa ni kijana tu fulani, ni mtumishi wa Mungu aliyekuwa ameokoka, lakini kila siku alianza kukaa na Mungu, kila wakati aliendelea kuzama katika mapenzi ya Mungu, na mpaka leo unamuona ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Haleluya. Najaribu kukwambia kwa namna Mungu ahadi yake huwa haizuiliwi na chochote, na ukweli wake huwa hauzuiliwi na chochote. Leo najaribu kuzungumza kwa taratibu sana, na leo nafundisha, nimesema nafundisha leo. Kwa hiyo lazima nitumie sauti sio ya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka na kweli kabisa, siku moja nilikuwa hospitali Benjamin Mkapa. Mtoto wangu alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa. Siku ile tunajiandaa aende akafanywe operation, na ndipo mtoto yule aliimba wimbo ambao ndio ni wa kwanza unaosema wewe ni mwema. Baada ya pale ndipo Mungu alikuja kunikumbusha ya kwamba huyu mtoto uliniomba na mimi nilikubaliana na kile ulichoniomba, na ndio maana nimekupa. Huyu ni mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaamini katika ahadi huwa hakuna la kuzuilia, la kukuzuia. Lakini shida moja huwa ipo, wakati mwingine Mungu tunaweza tukamfanya kuwa muongo kwa namna tunavyotazama. Hatuko mbali sana na Ibrahimu. Ibrahimu ilifika wakati akawa amekata tamaa, sawa sawa na mazingira aliyokuwa nayo. Ilifika wakati akaona amezeeka, akafika wakati akaona yeye hawezi tena mke wake kupata mtoto. Mungu alisema ya kwamba utapata mtoto katika kiuno chako na tumbo la mkeo Sara. Hawa nyinyi wawili ndio nimebariki kiuno chako, nimebariki tumbo lako. Kupitia nyinyi hawa watu wawili mtaleta mtoto wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hiyo ahadi ya Mungu, miaka inaenda, kila siku miaka inaenda. Mwisho wa siku Ibrahimu akakata tamaa. Walikata tamaa wote. Sikiliza nikwambie, pamoja na hayo yote, pamoja na ukweli wa Mungu, asipopatikana Mungu, asipojidhihirisha Mungu, kwa kuwa anakutia moyo kusema na wewe, kukukumbusha ile ahadi, kukukumbusha lile neno la kweli katika maisha yako. Sikiliza, katika maisha yetu kama hakuna neno la kweli, maana yake upo uongo, na badala yake uongo unatupeleka babaya. Hivyo kumbe kila mtu ana neno la kweli la Mungu ambalo limewekwa ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu mwisho wa siku akaanza kumuuliza Mungu. Tena Biblia inasema ilikuwa ni usiku, na ndio maana hata alivyoambiwa toka nje ilikuwa ni usiku. Kwa nini nanipa picha kwamba ilikuwa ni usiku? Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 2 mpaka ukianza tu sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 6 pale utagundua Ibrahimu anahojiana na Mungu. Anamwambia Mungu, tazama sasa, uliniambia ya kwamba nitakuwa taifa kubwa, na mimi sijafanikiwa kupata mtoto, na nina mwanamke huyu Sara, inawezekana miaka yake imekuwa mingi. Na Biblia yangu inaniambia ya kwamba ilifika wakati Sara siku zake zikakoma, na kwa sababu siku zimekoma, Ibrahimu naye alikata tamaa, kwa sababu mazingira ya kikawaida yalikuwa yani sikiliza, kumbe imani ni kifo. Imefika wakati ile hali ya kibinadamu ile ya ikupe matumaini haipo tena, haipo.
Na ndivyo ilivyo. Wakati mwingine Mungu tunaweza tukamlaumu, kwa nini Mungu sijapata hiki, na uliniahidi nitapata mtoto, lakini tazama sasa hata siku zangu zimekoma. Mungu uliniahidi nitapata mme, tazama sasa nina miaka 40, huyo mme akija itakuwaje sasa nina miaka 40? Inawezekana na siku sasa zinaelekea kukoma, miaka nakaribia miaka 50, siku zangu zinakoma, nitapataje mtoto Mungu? Unaanza kumuuliza Mungu. Sikiliza nikwambie, Ibrahimu alikuwa na akili. Kila jambo alijitahidi kumwambia Mungu. Akamwambia Mungu, tazama, labda sasa huyu aliyezaliwa katika nyumba yangu, mtoto huyu wa Mdameski, huyu ndo atakayeweza kulisi, kwa sababu ni miongoni mwa watoto ambao wamezaliwa katika nyumba yangu, huyu ndo awe mlisi. Mungu akamwambia, hapana Ibrahimu, usikubali kunifanya kuwa mwongo, usikubali kunifanya kuwa mwongo kwa sababu ya mazingira. Mimi ni Mungu ninayefanya mambo yasiyowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia mimi ni Mungu. Akamwambia hebu toka Ibrahimu. Toka Ibrahimu, nenda nje. Alipoenda nje akamwambia hebu tazama juu. Alipotazama juu akamwambia hesabu hizi nyota. Na ukishahesabu hizi nyota, ukiweza kuzihesabu utajua hesabu ya wazao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia yangu inaniambia Ibrahimu hakuweza, lakini neno la Bwana likamwijia likamwambia, Mungu akamwambia ya kwamba sikiliza Ibrahimu, nitakupa uzao kupitia huyo mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kupokea hiyo ahadi, bado Ibrahimu aliendelea kupita kwenye wakati mgumu. Na ndio maana ilifika wakati hata Sara na yeye amekata tamaa. Sara amevunjika moyo. Sara hawezi tena tumaini la aina yoyote. Ameona sasa ni afadhali nimchukue huyu mjakazi, mtoto atupatie watoto, atupatie mtoto huyu mjakazi, huyu Mshunami. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mwishmaeli atupatie watoto. Unasikia kuvunjika kwa imani ya Sara mpaka leo imetukosti hata sisi wa Kristo. Unaweza usinielewe ninachomaanisha. Hichi ndo kimewakosti hata leo wa Israeli, kupitia kukata tamaa kwa Sara, kupitia kumuona Mungu ni mwongo, ndio chanzo cha hiyo. Unawasikia leo wa Palestina wanapigana, chanzo chake ni hicho. Sikiliza nikwambie, kama Sara asingekata tamaa, kusinge kuwepo mtoto wa Ibrahimu anayetoka kwa Waishmaeli, kusinge kuwepo. Kusinge kuwepo. Wale wamechanganyikana na watoto wa Kishmaeli na watoto wa Esau. Na ndio maana Mungu alimkataza hata baada ya mtumishi wa Mungu Isaka kupata wale mapacha wawili, Mungu akamkataza akamwambia usiruhusu kuoa wanawake wa Kiishmaeli. Lakini alichokuja kukosea Esau, akaenda akaoa kwa wazao wa Ibrahimu kwa Ishmaeli. Biblia yangu ndivyo inavyoniambia. Na hao ndo wametokea wa Palestina hapo, wametokea wa Palestina, Waarabu na nini na nini, na mambo mengi yametokea hapo. Kwa hiyo pale kuna mchanganyiko wa watoto wa Esau na kuna mchanganyiko wa watoto wa Ishmaeli, na wenyewe ni watoto wa Ibrahimu, na mpaka leo na wenyewe wana ahadi ya Ibrahimu. Mungu kwa sababu ni Mungu wa haki akasema, wakati analia Ibrahimu anasema, Mungu, huyu mtoto wangu sasa inabidi nimuondoe kwa sababu Sara hamtaki hapa mtoto. Mungu akamwambia hivi, muondoe tu, lakini mimi nitakuwa pamoja naye na yeye nitamfanya kuwa taifa kubwa. Angalia leo ni taifa kubwa. Mungu wetu huwa anazungumza kila siku sheria za rohoni, mambo ya rohoni yanatendeka kisheria na haki. Haki huwa zinatendeka tu kwa mbaya na mzuri, haki huwa zipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichotofautiana mtoto wa ahadi na mtoto wa agano. Mtoto wa agano ni mtoto wa Yusufu, ni mtoto Isaka, lakini kulikuwa na mtoto wa Ibrahimu kwa damu, kwa mapenzi yake yeye na mke wake ambaye ndiyo Ishmaeli. Na kutokana na kukata tamaa unaweza ukazalisha kitu kingine, japo bado ule ukweli wa Mungu utasimama. Ndicho kilichosababisha roho ya kukata tamaa ilimsababisha Ibrahimu amfanye Mungu kuwa muongo pamoja na Sara. Na ndio maana hata wakati Ibrahimu analia anamwambia Mungu, mke wangu hamtaki Ishmaeli pamoja na mama yake, akamwambia msikilize mkeo. Ni kwa nini kuna watu wengi katika maisha, lakini kumbuka kwamba ile kweli ya Mungu bado itasimama vile vile. Kama Mungu alivyosema ilisimama vile vile. Ni kweli kabisa, inafika wakati lile neno la Mungu kwako unaliona ni kama duni. Hakuna dalili yoyote, hakuna muonekano wowote wa kuonyesha, hakuna ramani yoyote ya kuonyesha kwamba na wewe kweli utafika hapo hiyo chake. Na mimi ninaamini kwa baba yetu kule kwa Mungu, ukienda unalia atakukumbatia, atakufuta machozi na kisha atakuuliza kile unalilia nini Esther. Nakumbuka hiyo siku nilikuwa nalia. Wakati nalia nikasikia sauti ikiniambia, nyamaza Esther, kwa sababu niko pamoja na wewe. Nikaanza kueleza kile kilichokuwa kinanisibu. Akaniambia ya kwamba sikiliza, mimi nitabaki kuwa mkweli. Wewe wakati unalia hapa, wapo wengine wanacheka kwa ajili ya hilo jambo. Haleluya. Nilimuona Mungu ni kama ana upendeleo. Mungu wetu hana upendeleo. Wewe ukiwa unalia leo, kuna mwingine anacheka hapo. Kwa hiyo kulia kwako, kufura Mungu aonekane muongo, atabaki kuwa ni mkweli tu. Kama wewe utamuona kwamba Mungu ni muongo, lakini kwa mwingine ametimiza ahadi aliyosema. Kuna sehemu nyingine anaabudiwa, kuna sehemu nyingine kuna watu wanalia. Unapolia mimi nimekosa mtoto, kuna mwingine anafurahi nimepata mtoto. Unapolia mimi sina mme, sina ndoa, kuna mwingine anafurahia siku hiyo anafunga harusi. Unapolia umefiwa na nani, kuna mwingine anafurahia akapata, wameongeza mtoto kwenye familia. Unapolia wewe huna amani kwenye ndoa, kuna mwingine anamshukuru Mungu ana amani kwenye ndoa. Unapolia wewe unaumwa, kuna mwingine anamshukuru Mungu ameponywa. Haleluya! Mungu atabaki kuwa mkweli, haijalishi unapita kwenye wakati mgumu. Muulize Hezekia, muulize Eliya. Eliya anaambiwa ya kwamba wakati akilia anamwambia Mungu, mbona sasa nimebaki peke yangu na huyu mwanamke Yezebeli ananitafuta kuniua. Mungu akamwambia, sikiliza wewe Eliya, hujabaki peke yako. Mimi ni Mungu, nimejisazia wengine watu huko 3,000. Bwana Yesu asifiwe. Nimejisazia manabii 700, analishwa na kunyweshwa. Ila wewe kwa sababu sio Mungu huwezi kujua mema yanayoendelea, unaona ya kwako tu. Akamwambia jifa, namjua Mungu vizuri, huwa hawana maneno mengi. Hawana maneno mengi kwa sababu hata ukisoma tu hii Biblia inakufumba kinywa. Ukisoma tu hii Biblia inakufanya unyamaze kimya. Ukisoma hii Biblia inakufanya ufurahi. Na ukisoma hii Biblia lazima utafakari. Hivi kwa mfano Daudi mpaka anasema hivi, akili ya Mungu haichunguziki, haifanani na akili zangu. Akili za Mungu sio akili za mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ni kwa nini aligundua siri? Kwa sababu alipita kwenye wakati mgumu. Wakati analia, anajifanya kuwa teja, anaruhusu mate yadondoke ili watu wamhurumie, wamuone ni kichaa. Daudi huyo jamani, ambaye alikuwa amepokea kuwa mfalme wa Israeli, huyo huyo ndo anakimbizwa mpaka anajifanya kichaa, anaingia hekaluni, anavunja sheria. Sikiliza, kama kutukanwa alitukanwa sana, lakini ahadi ya Mungu ilikuwa pale pale. Haijalishi unapita kwenye wakati mgumu, Mungu akisema alikwisha kukuponya, amekuponya. Nakumbuka mwaka 2016 nilipata tatizo toka mwaka 2015, nikawa nazunguka hospitali, mgongo unaniuma, naambiwa figo imepata shida ya upande wa kushoto, nateseka na maumivu makali mgongo. Kila mwezi nilikuwa naenda hospitali, kila mwezi nilikuwa na daktari wangu Benjamin Mkapa. Sikiliza nikwambie, daktari wa mifupa. Nilikuwa na kliniki ya mifupa, nilikuwa nafanya mazoezi ili kusaidia huu mgongo ulikuwa na shida. Nilikuwa siwezi kubeba maji lita 10, siwezi. Nilikuwa nasaidiwa kufuliwa, na hivi mme wangu alikuwa akifua. Ahadi ya Mungu iko pale pale, neno la Mungu liko pale pale, mtu wa Mungu. Pamoja na kwamba napita kwenye magonjwa, liko pale pale. Nakumbuka siku moja Mungu akashuka katika Roho Mtakatifu akazungumza akasema, mimi nilikuwa naumwa, mimi na rafiki yangu mmoja, sitaki kumtaja jina, tulikuwa tukiumwa mgongo, sijui kuwa Mungu. Siku moja akazungumza akasema, nimekuponya. Lakini bado mpendo wangu nilikaa karibia kama sio mwaka mzima, karibia kama sio miaka miwili bado naumwa, lakini Mungu alishasema nilikwisha kukuponya. Sasa haya maumivu yanatoka wapi? Neno la Mungu ni hakika, huwa likitamkwa linangojea wakati tu wa kutokea. Sikiliza, wiki hii nataka tukumbushane na tutiane moyo. Wapo watu wengi wanaolia leo. Sikiliza, kama Mungu alikuonyesha kicheko, kesho utacheka tu.
Kama Mungu alikuonyesha utamiliki malango ya adui, japokuwa leo wanakupiga, wanakugaragaza na kukukanyaga, kesho utawakanyaga wewe. Haleluya. Kama Mungu alisema wewe utakuwa mmiliki wa kampuni fulani au utakuwa mtu fulani, unatakiwa uzidi kuamini, japo mazingira yanakukataa, japo watu ulionao wanakukataa, huoni mlango. Sikiliza, ipo siku upo mlango wa kutokea, na ninaamini ya kwamba Mungu ipo siku utamshuhudia na kusema huyu Mungu ni kweli tena ni halisi, kama ninavyosema mimi. Mimi ninakiri ya kwamba Mungu ni halisi katika maisha yangu, kwa sababu mengi aliyoyasema nimeanza kuyaona. Kwa hiyo ninaamini hata yale bado sijayaona nitayaona, hakika sitalala kabla sijayaona. Ninaamini hivyo. Na wewe mtu wa Mungu unapaswa kuamini hivyo. Ibrahimu alipata mtoto katika wakati usio wa kawaida. Sikiliza, Mungu alimwambia Musa ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe, utakuwa nabii. Haruni atakuwa nabii na wewe utakuwa kama Mungu. Hebu unajua ile neno ni gumu sana. Utakuwa kama Mungu. Maana yake kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Sikiliza, kuna ahadi zingine ukiambiwa na Mungu lazima utetemeke. Mungu alimwambia Musa ya kwamba na wewe utakuwa kama Mungu kwa Haruni, na Haruni atakuwa nabii kwa wana wa Israeli. Haleluya. Hivi unaelewa hapo? Maana yake Mungu alikuwa anamaanisha ya kwamba atauvaa mwili wa Musa na matendo makubwa ya Mungu yatajidhihirisha. Yaani Mungu atajidhihirisha ndani ya Musa. Na ndio maana akampa fimbo. Na hiyo fimbo ilikuwa ni miujiza kuliko unavyofikiri. Fimbo hiyo ilisababisha, ni kama uumbaji. Mungu si ndiye mwenye kuumba. Ukitaka kujua kweli Mungu alikuwa ndani ya Musa, Mungu ndiye mwenye kuumba. Aliyeyaweka mawe yasiwe na chemichemi ni nani? Si ni Mungu. Aliyetengeneza jangwa lisiwe na vyakula ni nani? Ni Mungu. Lakini sikiliza, wana wa Israeli walipita katika mazingira yaliyo kinyume na uumbaji kabisa, na Mungu alijidhihirisha. Kwa Waisraeli Mungu alijidhihirisha kupitia mkono wa Musa. Hata wakati huyu Balaam mwanatabiri alikuwa ni Musa. Haleluya. Nisikilize vizuri. Huyu Mungu akisema neno hakuna awezaye kupinga. Anaweza akaamuru kiumbe yeyote asiyekuwa na sauti, ambaye hakuumbwa kwa namna ya kuongea, kama alivyoongea punda. Hii ni kwa sababu gani? Mungu alikuwa anathibitisha ukweli wake ule aliokuwa amepatana na Musa. Musa alipatana na Mungu ya kwamba atajidhihirisha. Haleluya. Na ndio maana unaona kulikuwa na bahari. Jamani, sio hali ya kawaida maji yasimame yawe mlima hivi huku na huku afu nchi kavu itokee watu wapite. Sio kitu cha kawaida. Jiwe likapigwa likatoa maji, sio mara moja mpendo wangu, ni mara mbili. Mara ya kwanza aliupiga mwamba, mara ya pili ndo alikosea akapiga mara tatu. Sijui tunaelewana? Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa wanalishwa na chakula ambacho hawakupika wao. Mungu alikuwa anathibitisha ya kwamba yeye ni kweli. Wewe Mungu kama amekwambia neno usitake kujua atafanya nini. Haijalishi unaona mazingira yanakataa. Inawezekana umefika wakati unaona tumbo lako ni tumbo lililokufa. Na maanisha ni mwanamke asiye kwenda kwenye siku zake. Maana yake mayai hayapefuki. Ikiwa lipo neno la Mungu natakiwa uamini Mungu ni kweli. Hajawahi kujipinga wakati wowote. Ikiwa alisema mwanangu nitakuvusha hapo, hata kama unaona hakuna mlango wa kutokea, sikiliza, Mungu akiwepo, inawezekana Mungu amekupa fimbo kwenye maji mengi upige na njia ipatikane. Inawezekana katikati ya ugumu hakuna chemichemi ya uchumi, hakuna mwelekeo wa kupata kazi, huoni njia yoyote, kila ukijaribu kufanya biashara haiwezekani. Ikiwa Mungu yuko pamoja na wewe, kuna neno la kweli, libebe hilo neno. Hilo neno litakusaidia. Penye mwamba maji yatatoka na utakunywa maji. Katikati ya jangwa usitake kujua chakula kitatoka wapi, wewe hujui. Hey, huyu Mungu huwa ni mkweli kuliko unavyofikiri. Kuliko unavyofikiri. Ni wewe mwenyewe unatakiwa kuamini, na ukishaamini anza kumkumbusha kwa kile unachokiamini, na ninaamini Mungu atakukumbusha na atakuonyesha hatua ya kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuombe. Siku ya leo tunaishia hapa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru na kukutukuza kwa ajili ya siku ya leo. Narudisha heshima na utukufu kwa ajili ya muda mzuri. Karibu Mungu Roho Mtakatifu tuongoze katika haya ambayo tumejifundisha. Ninamuona kuna mtu mmoja analia kwa ajili ya maisha ambayo amepitia. Nakusihi mtie nguvu.
Wewe peke yako ndio utatembea naye. Unaijua kesho yake, unaijua kesho kutwa, unajua miaka yake, amebakiza miaka mingapi chini ya jua. Hebu tembea naye kwa jina la Yesu Kristo, usinyamaze. Kwa utukufu wako e Bwana, ninakushukuru kwa sababu utajidhihirisha kwa kila mmoja aliyesikia, kwa damu ya mwanakondoo na kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukutane saa 4 usiku kwa ajili ya maombi ya mashujaa. Tukutane saa 7 usiku kwa ajili ya maombi ya majeruhi. Usisahau mtu wa Mungu kwa ajili ya katika kipindi hiki cha jioni, na kuna kipindi cha saa 2 asubuhi kinachoitwa saa ya ukombozi. Uingie tu kila siku kwenye Bado Kuna Ushindi, utakutana na vitu vingi. Mungu akubariki sana, asante sana. Mungu akubariki. Amen.